Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Yenu.
Manake unaweza ukawepo alafu ukawa nje ya Kristo. Sasa ukiwa nje ya Kristo, manake kuna vitu au kuna athari ambazo zinaweza zikatokea. Lakini ukikaa ndani ya Kristo kuna faida ambazo unaweza ukazipata. Ukikaa ndani ya Kristo, manake Kristo akikaa ndani yako na wewe ukawa ndani ya Kristo, manake kuna vitu ambavyo unaweza ukavipata kuliko mtu ambaye yuko nje ya Kristo. Amina.
Mm.
Faida ya kwanza ni kwamba kuna kipindi ambacho utapitia, labda kipindi ambacho ni kigumu, au kuna mambo fulani ambayo hayatakuwa mazuri kwako, au kuna vitu fulani ambavyo vitakuja kama fedhea au kama aibu. Amina. Sasa kama uko ndani ya Kristo, manake ukamvaa vizuri Kristo, ukakaa ndani ya Kristo kisawasawa, kitu kinachokuja kutokea, Kristo anadhalilika pamoja na wewe. Yaani Kristo sasa anadhalilika pamoja. Yaani ukinyoshewa kidole ya kwamba huyu 1 2 3, manake Kristo naye ananyoshewa kidole, si yupo ndani yako? Lakini Kristo asipokuwa ndani yako, manake unapokuwa umepata tatizo, manake ni la kwako mwenyewe. Lakini wewe ukiwa ndani ya Kristo, manake ukinyoshewa kidole wewe, amenyoshewa na yule aliyoko ndani yako. Amina. Yawezekana ni umaskini, anaweza mtu anapokunyoshea kidole juu ya umaskini wako, manake pale unanyoshewa na Kristo uliyoko ndani yako. Manake unapodhalilika wewe, anadhalilika naye. Amina.
Mm.
Sasa yeye hatokubali kudhalilika kulingana kwamba nini? Yuko ndani. Hivi ni nani sasa wakati huu? Mimi niwe ni boss au niwe na pesa nyingi au niwe na mali nyingi. Amina. Nina gari. Amina. Au tuseme nina magari. Sasa yale magari nikawa nayo pale nyumbani, alafu kuna mtu anakaa mahali pale kwangu pale maeneo ya pale kwangu, au kuna mtu au kuna kijakazi anakaa pale. Kitu cha kwanza, yule kijakazi endapo akawa hana mavazi ambayo yanaweza yakaendana na ule ukoo niliopo au na aliyopo kwangu pale na yale mazingira ya pale kwangu, maana kitu kitakachokuja kutokea kwangu mimi, maana itakuwa ni fedhea kwangu mimi akitoka vile. Amina. Kwa maana kwamba nini? Ni kama mimi ndio simhudumii. Amen. Lakini kama akikaa kwangu, maana na mimi nikawa na mali, basi kitu kitakachofanyika lazima kuna vitu atanufaika tu. Amina. Kuna vitu atanufaika kwa sababu akinyoshewa kidole, maana yake itakuwa mimi nimedhalilika, ambaye ndio mlezi wake au ambaye ndiye ninayemlea. Kwa hiyo akikaa ndani yako, maana yake kuna vitu vikubwa ambavyo utaweza kuviona wewe kama wewe, au kuna manufaa makubwa ambayo utaweza kuyaona wewe kama wewe. Kuna vitu ambavyo utavifaidi wewe kama wewe ambavyo mwingine hawezi kuvifaidi. Na hii ndio imekuwa ni sekta ngumu, kwa sababu kukaa ndani ya Kristo sio rahisi rahisi, kukaa ndani ya Kristo sio jepesi. Maana yake ni kuyakamilisha kwanza mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana. Maanake ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maanake kuna mlango mpana na mlango ambao ni mwembamba. Amina. Sasa kuna njia ambayo inakupeleka ndani ya Yesu Kristo, ambayo kuna njia ambayo ni nyembamba, alafu kuna njia ambayo ni pana. Sasa mtu ambaye atakuwa ameketi kwenye mlango ambao ni mpana, manake yuko nje na Kristo. Lakini mtu ambaye atakuwa ameketi kwenye mlango ambao ni mwembamba, manake yuko ndani ya Kristo. Amina. Sasa kuketi kwenye mlango ambao ni mwembamba, manake ni pale kuyaepukana baadhi ya mambo ambayo yapo duniani. Duniani kuna mambo mengi sana, kuna vitu vingi sana, lakini sio kila kitu kinakuwa kinakuhusu. Amen. Hata nguo zipo nyingi sana, yani kuna nguo nyingi sana, lakini sio kila nguo itakuhusu. Amina.
Mm.
Kuna baadhi ya nguo haitokuhusu. Kuna baadhi ya nguo ni ya mnene, kuna baadhi ya nguo ni ya mwembamba, kuna baadhi ya nguo ni ya mrefu, kuna baadhi ya nguo ni ya mfupi. Amen. Kwa hiyo kuna kila kitu. Lakini tunachokifanya sisi, maana yake kuna vitu havikuhusu na kuna vitu vinakuhusu. Amen. Hasa tukisema upo kwenye njia ambayo ni nyembamba, maana yake kuna vitu ambavyo tayari wewe utaepukana navyo, maana yake havihusiani na mtu ambaye yuko kwenye njia nyembamba, na kuna vitu ambavyo vinahusiana na mtu ambaye yuko kwenye njia pana, maana yake yeye anachagua tu, niende na hichi niache hichi, niende hichi niache hichi. Lakini wewe kuna automatic moja kwa moja kwamba hiki hakihusiani na wewe na hiki kinahusiana na wewe. Amin. Kwa safari ya kuingia ndani ya Kristo, maana yake lazima utumie njia ambayo ni nyembamba. Sasa njia ambayo ni nyembamba, nimesema ni njia ambayo kuna baadhi ya vitu vingi sana inakutenga navyo, kuna baadhi ya vitu vingi sana inakuepusha navyo, sio kila kitu utakifuata. Amina. Mungu ndio maana umekuta saa hizi Wakristo walio wengi sana huwa hawajajikita sana kwa Kristo, kulingana kwamba hawajamvaa Kristo kwenye maisha yao ipasavyo. Hawajawa na Mungu ndani yao vile ipasavyo. Wako na Mungu nusu nusu, wako na Mungu robo robo. Maana kuna vitu anaweza kuvikamilisha, alafu kuna vitu hawezi kuvikamilisha. Lazima kweli ya Mungu iweze kuhubiriwa. Amina. Uko ndani ya Kristo, una uwezo wa kusema naye. Amina. Lakini ukiwa nje ya Kristo hauna uwezo wa kusema naye. Tukae ndani ya Kristo. Yaani sisi kama wapendwa au sisi kama watu tuliookoka, sisi kama watumishi, tukae ndani ya Kristo.
Tukikaa ndani ya Kristo tutakuwa tumemvaa Kristo ipasavyo, na kila kitu ambacho tutakifanya kitakuwa kinaendana na Kristo, na hakuna fedheha ambayo itakuja juu ya maisha yetu. Amina. Manake mimi kama nimemvaa Kristo kisawasawa, manake mimi nikinyoshewa kidole na mtu yoyote yule anakuwa amenyoshewa hata Kristo niliye naye. Sasa Kristo hawezi kukubali kudhalilika kwa sababu yangu mimi. Amina. Hawezi kukubali kudhalilika kwa sababu yupo ndani yangu mimi. Lakini Kristo akiwa nje, manake mimi niko peke yangu peke yangu. Sasa ndipo pale nitakapokuwa nitaona ugumu sana kwenye maisha. Ndipo pale nitakapokuwa nitaona tabu kwenye maisha. Kwa hiyo nitauona hata wokovu wakati mwingine ni mbaya. Kumbe wokovu ni mzuri, lakini kwenye principles za kutembea kwenye njia ambayo ni nyembamba hujaweza, maana yake kwenye kumfuata Kristo vile ipasavyo. Na ukimfuata Kristo hautokuwa na hofu. Amina. Hautokuwa na hofu. Ndio maana wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kwa sababu gani? Wako na Kristo ndani yao. Hauwezi ukawa na hofu. Ndio maana unaweza ukasema kwa jambo moja mbili tatu, kinaweza katokea hichi, linaweza likaibuka hivi, kinaweza kawa hiki, kawa hivi, ukapata fedheha kwa namna fulani, lakini kwa kuwa Kristo yuko ndani yetu, manake hakuna jambo ambalo linaweza likapita ambalo linaweza likakutetemesha. Manake wewe unaona ni fahari tu. Amina. Ni wajibu wa kila mtu aliyeokoka kumvaa Kristo kisawasawa. Ni wajibu wa kila mpendwa kumvaa Kristo kisawasawa. Ni wajibu wangu, ni wajibu wako, tumvae Kristo kisawasawa. Manake tuyatende mapenzi ya Kristo kisawasawa, tukae ndani ya Kristo kisawasawa. Biblia imesema ukiwa uvuguvugu nitakutapika. Nini? Ulikuwepo ndani ya Kristo, manake sasa ukiwa ni vuguvugu, haueleweki, ukawa baridi au moto, anasema atakutapika. Amina. Kwa sababu gani? Manake uko ndani yake lakini bado ueleweki kwamba wewe ni moto au ni baridi. Hujakaa, yani ueleweki uko upande gani. Hasa kitendo cha kutokueleweka, manake kinachokuja kutokea, anasema atakutapika. Amina. Sasa usikubali ukatapikwa na Kristo, kwa maana manake utakuwa nje na Kristo. Kwa hiyo utaendelea kusali lakini uko nje ndani na Kristo. Lakini pia tukimvaa Kristo ndani yetu, manake katika kila jambo tutakuwa na confidence, manake tutakuwa na uwezo wa kujiamini kisawasawa. Tutakuwa na uwezo wa kufanya, hata uwezo wa kuhamisha milima kama Biblia ilivyosema kwamba mtawaambia mlima ng'oka uelekee sehemu fulani. Nini? Kwa sababu tunajiamini. Lakini mtu asipokuwa na Mungu ndani yake hawezi pia kujiamini. Hawezi kuwa na confidence ambayo inaweza ikamfanya ajiamini. Amina. Kwa sababu gani? Kuna hofu ndani yake, maana yake kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa. Hawezi kusimama mbele za watu wakati mwingine, lakini Kristo akiingia ndani yake, basi utajikuta ujasiri umekuja, ujasiri umepanda, ujasiri. Kwa hiyo mwisho wa siku tutajikuta kanisa limebadilika, maana yake limeanza kwenda hatua zingine, limeanza kwenda viwango vingine. Kwa sababu nini? Kristo yuko ndani yetu. Lakini Kristo akiwa nje na sisi, maana yake utajikuta kuna hofu. Yeremia 17:5. Bwana asema hivi, yani Mungu mwenyewe ndiye anasema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Manake badala ya kumvaa Kristo, yeye akamtegemea nani? Mtu anaitwa mwanadamu. Manake ndani yake kikaa kinazunguka kitu kinaitwa mwanadamu. Mwanadamu labda anaweza akawa ni mama, anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni kaka, anaweza akawa ni dada, anaweza akawa ni mtoto. Unakuta ni mtoto ndo unamtegemea. Kumtegemea manake kuna kwa kumtegemea kwa njia nyingi sana. Manake moyoni mwako ndio mtu ambaye unakuta ameketi. Sasa badala ya kuketi Kristo, ama badala ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza, au badala ya kumpa Mungu chance ya kuwa yeye ndiye wa kwanza, ukamvaa Mungu, maana unajikuta umemvaa mtu anaitwa mwanadamu. Sasa ukimvaa mtu anaitwa mwanadamu, kitu cha kwanza unaambiwa amelaaniwa.